Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko hapa kwa masikitiko makubwa sana kuhusu masala haya ya miraa au ya mongokaa. Ni kitu ambacho kwamba kimetusikitisha sana, kwa sababu ikiwa kaunti ya Mombasa na kaunti ya Kilifi kwa pamoja zilipitisha amri ya kukataza ulaji, uuzaji na usafirishaji wa mongokaa, na wana sababu zao kamili za kufanya mambo haya. Hawakufanya mambo haya kisiasa wala kikupendelea. Hii ilitokana na utafiti uliofanywa na wataalam waliowathibitishia kaunti hizi mbili madhara ya mongokaa na matatizo yaliyomo katika kutumia mongokaa. Lakini sasa kitu kilichotuangusha kikubwa sana ni mahakama ya Embu, ambalo jambo limenishangaza sana mimi kwamba huku hizi ni serikali, ni kaunti zinazotambulikana zimepitisha amri kama hini, na leo mahakama ya Embu ikapuuza na kutojali na kutowaheshimu viongozi wa kaunti hizi mbili, kwa sababu sawa sawa ikiwa kumekwenda watu kulalamika kuhusu kuziwiliwa uuzaji na ulaji wa miraa katika kaunti hizi mbili, ilikuwa mahakama ipokee hizo kesi ni sawasawa kabisa na iendelee na kesi, na huku lile zoezi la kuziwiliwa libaki vile vile mpaka mahakama itakapokuthibitishiwa uhalali na usawa wa kutumika mungokaa kwa hizi kaunti mbili au kwa kaunti zote nyingine. Lakini moja kwa moja mahakama haikuzingatia amri zilizotoka kwenye hizi kaunti mbili, imezivundilia mbali amri hizi na kusema watu waendelee kutumia kitu ambacho kwamba tayari kimethubutu kwamba ni kitu kibaya, ni madhara kwa wananchi kutumia ulaji hunu wa mongokaa. Sasa ndo naiuliza mahakama ya Embu, je, watu waendelee kudhurika mpaka utakapo wewe jaji wa Embu kutoa hukumu yako? Hii hukumu uliyoitoa si hukumu ya sawasawa kabisa. Hii ni mimi naifananisha na hukumu ya Gargush. Huko zamani kulikuwa kuna watu wana msemo wakisema kuna hukumu ya Gargush. Gargush alitoa hukumu ya mtu kuuawa ambaye ni mshonaji wa kandu. Huyu Gargush ni mshonaji, kazi yake ni mshonaji. Alishona kandu kumshonea mwanamke mwingine kandu, mwanamke akavaa hiyo kandu. Kwa ufupi, kuna mjengaji wa nyumba yuko juu ya maukwaa, akapita ule mwanamke na ile kandu imempendeza yule bwana, akazubaa, akashughulika kumwangalia ule mwanamke, huku akaporomoka akaanguka kwa kuzubaa kwake kumwangalia ule mwanamke. Kesi ilipokwenda kwa Gargush, ilibidi ashikwe mwanamke, mwanamke akaulizwa kandu hii umeishona wapi? Akaitwa mwenye kushona kandu. Hukumu ikamwangukia mwenye kushona kandu ndo auawe, kwa sababu kama sikuishona ile kandu, yule bwana aliokuwa akijenga kule asingeanguka kafa. Ndo hii hukumu leo mzopitishwa na mahakama ya Embu. Kwa sababu mimi nasema haya na kada yenyewe imezungumza wazi kuonesha madhara ya mongokaa na ndipo na serikali hizi zetu zikatukua hatua ya kufunga kuuza na kula na kusafirishwa kwa mongokaa. Lakini sasa mahakama ya Embu haikutaka kulizingatia jambo kama hilo. Pia tuna report ambazo kwamba tumezipata kutoka Uingereza, kwa sababu miraa ilikuwa ikisafirishwa ikipekwa Ulaya, nchi zote za Europa mpaka Amerika. Lakini baada ya kule wazungu wenyewe kufanya uchunguzi wao na wakapeleka hii miraa kwenye maabara, tena ni miraa hata si mongokaa, ni zote miraa na mongokaa. Zilipotoka kwenye maabara zao kule za Ulaya, wakazipata kwamba hizi zitu hazifai kutumiwa, zina madhara, zikapigwa marufuku. Na ripoti mimi nimetumiwa jana na ndio ninazo hapa. Mahakama yoyote ikitaka kuona ripoti hiyo niko tayari kuitumia, waangalie. Je, wataka kunambia wataalamu wa mambo haya kule Ulaya hawajui kitu, hawaelewi? Na wataalamu wetu pia wa hapa Kenya pia wamethibitisha kwamba ulaji wa mongokaa haufai, una madhara makubwa sana kwa mwanadamu. Kwa hivyo ombi langu, narudia tena kuiambia mahakama ya Embu izingatie neno kama hili na iheshimu amri iliyotolewa na hizi kaunti pending kusikilizwa kesi. Baada ya kusikilizwa kesi, ikiwa mahakama imethibitishiwa kwamba ulaji wa mongokaa ni halali, basi hapo wafungue, watoe ruhusa watu wale mongokaa. Pia Kitu kinanisikitisha hapa, watu wanazungumza sana, mimi sijui, sijaona maandishi wala kitu chochote wala sauti kuisikia ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Manake watu wanashangilia na kumtaja Ruto kwamba ni mmoja ametoa amri watu waendelee kula mongoka. Sidhani mimi kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya atatoa amri kama hii. Ninavyomfahamu mimi rais wetu mheshimiwa, yeye ni mchaji Mungu, yeye ni mtu hatumii aina yoyote ya ulevi. Kwa hivyo namuomba rais, kama ametoa amri basi airudishe amri hiyo, aangalie hizi ripoti za hapa kwetu Kenya na ripoti za kutoka nchi za nje za Ulaya kuonesha ubaya wa utumizi wa mongoka. Hapa nataka kutoa tu ithibati moja hapa Mombasa tu, nimeona siku mbili hizi za kusimamishwa kwa mongoka kutongia, muyu umekuwa kimya, muyu umetulia, muyu umekuwa baridi. Watu mapema mapema wamerudi manyumbani mwao, wamekwenda kulala. Hata ukaenda polisi utakuta hakuna kesi za msako za watu walioshikwa wakizurura zurura, kwa sababu hakuna ulaji wa mongoka. Watu wamerudi majumbani mwao mapema mapema, wamekwenda kulala. Hakuna tena uzururaji usiokuwa na maana, kwa sababu kimoja kilichokiwafanya watoto wetu kuzurura mabarabarani ni ulaji wa mongoka. Wakishakula mongoka, usingizi unawaruka, hawana usingizi. Na haya siyasemi mimi, ni wataalamu waliofanya utafiti wakagundua jambo kama hili kwamba mmoja madhara ya kula mongoka ni kukurusha usingizi, huna hamu ya kulala, na limethubutu hilo hapa Mombasa. Baada ya juzi na jana, watu wamerudi majumbani mapema, hakukuwa na fujo barabarani, hakukuwa na uzururaji usiokuwa na maana. Kwa hivyo narudia tena kutoa mwito, na wala sisi hatuna balaya, hatuna zita na Meru wala na Mwembu, sisi twashirikiana nao kwa kila sampuli. Wameru ndani ya Mombasa hii, ndani ya Malindi, ndani ya Lamu, majumba yetu ndio tunawakodisha sisi. Hawakuja kujenga majumba yao, tunawakodisha sisi majumba yetu, tunawapa waendeshe biashara zao. Lakini baada ya kugundua kwamba biashara hii haifai, tunawaomba wawachane na biashara hii, wafanye biashara nyingine. Tena hasa Wameru ni mahodari kwa maduka ya ration, Kuna maduka hapa tele ya Wameru hawauzi miraa, wanauza ni ration shop, wanauza mchele, sukari, majani, maziwa, na wanaendelea vizuri na washirikiana na wananchi wa nchi hii na ya miji hii. Hakuna tofauti yote sisi na wao. Wasitoke watu kutukulia jambo hili wakalifanya kisiasa, kulizungumzia kisiasa, au wengine kutaka kujijenga kisiasa, aoneshe kwamba yeye amepigana kufungua mongokaa ili awaridhishe watu wake kule Embu au kule Meru. Hii itakuwa ni makosa kabisa, kwa sababu ni kitu kimethibiti, kina madhara. Lazima tukubaliane sote, turudi. Yule mkubwa wa NACADA asema uko tayari kwa kukaa na rais na amuoneshe rais kilimo bora kinachofaa kufanywa kule badili ya mongokaa na miraa, yuko tayari kwenda kuonana na rais. Kisha na sisi tuna masikitiko makubwa baada ya kuwa sisi tunalalamika kuhusu uuzaji wa mongokaa, naona rais ametoa na pesa nyingi sana kuzidi kuboresha hiyo biashara. Ni jambo limetushangaza sana, ambapo sisi watu wa Lamu tumepata kila aina ya zipijo, hakuna ridhaa yote tuliopewa mpaka sasa na serikali. Sisi tulipijwa na mashifta, sisi ni IDP, sisi mpaka sasa twazurura, hatuna makao, miji yetu tumeitupa, lakini serikali haijaturidhisha kwa jambo lolote. Mwisho, ambao biashara kubwa ndani ya Lamu ilikuwa ndio uti wa mgongo wa wafanyabiashara wa uchumi wa Lamu ni mangrove, mkoko. Mkoko ulikuwa ukiuzwa nchi za bara la Arabu, hasa nchi za Gulf walikuwa wakichukua sana mkoko na Iran, na hiyo ilikuwa ndio iliyoifanya Lamu kujulikana ulimwenguni, pamoja na biashara nyinginezo zilizokifanyika. Lamu ni pahali kulikuwa kuna makabila ya wafanyabiashara mashuhuri wajulikanao ndani ya Kenya, wakiwa ni Wahindi. Tulikuwa na Mabohora, tulikuwa na Maithnashari, tulikuwa na Maagakhan, tulikuwa na Mabaniani, na kitu kilichokuwa sana kimewaweka watu Lamu hapo, moja msingi mkubwa ulikuwa ni biashara ya sababu Waarabu wakija na majahazi pale, karibu jahazi 100 kila musim, na kila jahazi inabeba tani 200 wakibeba mikoko kupeleka nchi za bara Arabu. Lakini ghafla tukafungiwa na hakuna ridhaa yote tuliopewa mpaka leo. Na mimi namwambia Rais wa Jamhuri ya Kenya, mkoko bado watakiwa nchi za nje, na twakuomba kwa heshima na sharafu ulizingatie jambo hili, utufungulie mkoko kuuza nje ya nchi ya Kenya. Shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.